Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo: vifo milioni 7 vitokanavyo na tumbaku kila mwaka havistahiki, lasema shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO. UNAIDS ya kupongeza ufalme wa Bunyoro nchini Uganda kwa vita dhidi ya ukimwi. Azma ya maendeleo na viwanda nchini Tanzania yavutia Umoja wa Mataifa. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia chaneli yetu YouTube UNNewskiswahili. Mimi ni Patrick Newman. Na tuanze habari zetu. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limetoa mwongozo mpya kuhusu jukumu la sheria dhidi ya bidhaa za tumbaku na kuonyesha jinsi zinavyoweza kupunguza mahitaji, kuokoa maisha, kupunguza gharama za huduma za afya na kutibu maradhi yatokanayo na bidhaa za tumbaku. Siraji Kalyango na taarifa kamili.
Mwongozo huo umezinduliwa mjini Cape Town, Afrika Kusini na mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus wakati wakikunja jamvi la mkutano wa 17 wa kimataifa kuhusu bidhaa za tumbaku ulioleta pamoja nchi wanachama wa WHO. Waziri wa afya wa Uganda Sarah Opendi ni miongoni mwa waliohudhuria.
Kitu kubwa mwenye ilikuwa kwa makutano hii ndio kuona habari ya kuvuta sigara, nchi wote watie bidii kuona habari hii ya kuvuta sigara tumetoa, kwa maana watu wengi wanagonjwa ugonjwa sasa kansa, ugonjwa ya sukari.
Anasema utekelezaji wa sheria dhidi ya bidhaa za tumbaku unakabiliwa na changamoto kubwa kutoka kwa makampuni na wauzaji wa bidhaa hizo.
Uganda tulipitisha sheria, lakini hao walitoa sisi kwa koti, lakini tunajua hawezi kucheza na afya ya watu kwa kuuza vitu mwenye naletea watu shida. Sasa kitu kubwa kwa sheria mwenye sisi tulitia ndio kuona pia any public place hakuna kuvuta sigara tena. Habari ya kuuza sigara moja moja, hiyo pia tulitoa, kwa maana watoto wengi wanaweza kununua hii moja moja, hii packet bei inakuwa juu. Kitu kingine ndio kuona ati kodi ikuwe juu.
WHO inasema watu milioni 7 hufariki dunia kila mwaka kutokana na maradhi yatokanayo na matumizi ya bidhaa za tumbaku.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na virusi vya ukimwi UNAIDS Michel Sidibe ameupongeza ufalme wa Bunyoro Kitara nchini Uganda kwa juhudi za kupambana na ukimwi. Taarifa kamili na John Kibego.
Bwana Sidibe ametoa pongezi hilo leo katika mkutano na mfalme wa Bunyoro Kitara Dr. Solomon Gafabusa Iguru wa pili kuhusu masuala ya ukimwi mjini Hoima. Amesema ufalme wa Bunyoro Kitara umefanya makubwa si tu katika vita dhidi ya ukimwi bali pia kwa ukarimu wake unaodhihirika kwa kuhifadhi maelfu ya wanaokimbia migogoro Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kiwango cha maambukizo ya virusi vya ukimwi katika ufalme wa Bunyoro Kitara kilipungua kutoka asilimia 8.2 mwaka 2011 hadi asilimia 5.5 ilipofikia 2017, sanjari na upungufu wa kitaifa kutoka asilimia 8.3 hadi asilimia 6.
What made me proud today is your presence here, demonstrating your commitment.
Kilichonifurahisha zaidi leo ni uwepo wako binafsi hapa kuonyesha dhamira yako kutokomeza ukimwi.
And HIV is one thing, but making the world better is other thing.
Ni jambo moja kupambana na ukimwi, lakini ni jambo jingine zaidi kuchangia kwa juhudi za kupata ulimwengu bora.
Is other things. In fact, when I am outside, when I'm hearing what you are doing for those refugees, I'm just very happy.
Kwa uhakika, ninaposikia jinsi unavyoshughulika na masuala ya wakimbizi, ninafurahi kabisa.
Bwana Sidibe amempa zawadi ya kuwaizi mchango wake kudhibiti virusi vya ukimwi wenye maandishi ya Kiingereza yenye maana
Omukama of Bunyoro, in appreciation of your contribution to the national HIV response, the 9th of March.
Mfalme wa Bunyoro, pongezi la mchango wako katika uitikio wa kitaifa kupambana na ukimwi tarehe 9 Machi 2018 Uganda. Ufalme wa Bunyoro Kitara unahifadhi kambi mbili za wakimbizi za Kyangwali na Kiryandongo, na kumekuwepo uhusiano wa kindugu baina ya wakimbizi na wenyeji.
Leo Ijumaa, kama ada yetu, tutakuwa na neno la wiki. Je, wajua maana ya neno halasa? Kanami nitakuletea mchambuzi wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania kwa uchambuzi. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia channel yetu YouTube UNNews Kiswahili, mimi ni Patrick Newman. Tuelekee nchini Tanzania ambako shirika la maendeleo ya viwanda la Umoja wa Mataifa UNIDO limeelezea kuvutiwa kwake na jinsi serikali ya Tanzania imejipanga kufanikisha maendeleo ya uchumi kutokana na viwanda. Selina Chorobon na taarifa kamili.
Akihojiwa na kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa UNIDO Li Yong anayehitimisha ziara yake nchini humo leo amesema amejifunza mengi kwa kuwa Tanzania ina mpango muhimu wa miaka 5 wa kuendeleza viwanda. Amesema kwa kuzingatia hilo, wametia saini makubaliano na Tanzania ili kusongesha kasi ya mapinduzi ya viwanda nchini humo.
Intention to transfer country program into a program for country partnership, which is an innovative approach of UNIDO to implement SDG 2030 agenda, particularly SDG Goal 9 in infrastructure innovation.
Nia ni kuhamasisha mpango wa kitaifa kuwa mpango wa pamoja ambayo ni njia bunifu ya UNIDO ya kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu SDGs, hususan lengo namba 9 la ukuaji jumuishi wa viwanda na ubunifu wa miundombinu.
Naye waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Tanzania, Charles Mwijage, akizungumza baada ya kutia saini mkataba huo kwa niaba ya serikali, amesema.
Katika ujenzi wa viwanda, swala la mafunzo ni swala la muhimu. Kwa hiyo tunapohangaika kutafuta wataalamu, kuandaa wataalamu wetu, yeye ana uzoefu, ameshiriki kwenye nchi nyingine, kwa hiyo atatusaidia au tutashirikiana naye kujua namna gani tuweze kuandaa wataalamu wetu wa kuendesha viwanda au kutusaidia kufundisha wale wafundishaji.
Na sasa ni neno la wiki na kuletea mchambuzi wetu kutoka BAKITA Onni Sigalla kwa uchambuzi wa neno halasa. Karibu.
Kuna neno ambalo huwa linatumika kama halasa na watu wengi hawalifahamu. Halasa katika muktadha wa baharini ni malipo ya mshahara baada ya makato yote kufanyika, lakini pia ni faida au ziada kutokana na mapato ya mtu. Hiyo ni katika mazingira tu ya uvuvi au mazingira tu ya baharini. Lakini maana nyingine ya halasa inaweza kuwa ni yenye nafuu au afadhali, na inaweza kuwa ni yenye kukamilika, timamu, timilifu au sawasawa.
Na kwa neno hilo la wiki ndivyo nahitimisha habari za Umoja wa Mataifa kwa siku ya leo. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari za Umoja wa Mataifa, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Kutoka habari za Umoja wa Mataifa mjini New York, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.